Hatimaye Gigy Money amemweka wazi Zuchu kwamba yeye hajawahi kumwibia bwanake. Zuchu amekuwa akichanganywa kidogo nafikiri na kauli za Gigy Money, and of course mimi pia ni moja kati ya hao ambao sielewi mpaka sasa hivi upi ni msimamo wa Gigy Money. Moja, ni kweli amewahi kutoka na Diamond Platnumz. Mbili, ni kweli wanaendelea kutoka mpaka sasa hivi. Lakini tatu, ni kweli eti yeye hajawahi kutoka na Diamond Platnumz. You know that pia wewe ni moja kati ya washikaji wana masisters pia ambao wanachanganywa na taarifa za Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz. Miezi kadhaa iliyopita Mange Kimambi alieleza kwa undani zaidi namna ambavyo Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakimchiti bwana Zuchu, Sister Zuchu. Unajua wakati Zuchu ameanza kujipata kwenye game hapa ya Bongo Flava, rafiki yake pia wa karibu alikuwa ni Gigy Money. Unajua Gigy bana ni wale masista tunasema bon here here. Bana, Bon Town kitambo, mambo mengi kwenye kichwa, harakati ni mengi sana kwa upande wa Gigy Money. So ni kama alikuwa pia yupo pale kwenye saidi ya timu Zuchu kwa ajili ya kuhakikisha anaweka faraja, akiwepo yeye pia pamoja na Mashalove. Lakini baadaye tumeona Gigy amekuja kujitoa baada ya kumtembezea pia vichambo vizito heavy Zuchu le kwamba yeye na Diamond Platnumz ni jambo moja tu. Lakini mara ya mwisho pia mimi nakumbuka Gigy huyu huyu aliweza kutoa siri kodi kwenye Instagram account ya kwake akiwa live, alisema kwamba Diamond Platnumz pamoja na mtaalamu wa majengo Bill Voba wamekuwa wakimtaka kimapenzi, wepenzi. Hivyo ndio vitu vinavyokwenda. So utafahamu mengi pia kupitia Hot Chamber leo ukiwa na mimi Binam Bananga, mimi naitwa Samba and I'm happy today kuona upo pamoja na mimi unaitazama Hot Chamber that told you before. Mimi naitwa SMBA, lakini na enjoy kinoma noma kuona unanipa energy ya kutosha sasa hivi kwa kuitazama hii hapa Hot Chamber. Stories zilizopo mtaani sasa hivi, watu wengi wanaamini pia kwamba D Platnumz, Diamond na Gigy Money wamewahi kutoka kimapenzi. Moja kati ya sababu kubwa inayopelekea hivyo, Gigy Money miaka kadhaa iliyopita aliwahi kufanya moja kati ya interview akaeleza namna ambavyo anamfeel Platnumz, yani ile badi, namna ambavyo anamuelewa sana Diamond Platnumz, na akasema yani Diamond Platnumz ni jamaa ambaye kwa Gigy Money yupo tayari hata kama atamuita nyumbani kwake lakini akamsusia. Gigy anasema mimi niko tayari hata kulala chini tu ya uvungu wa kitanda chake mpaka alfajiri, hata kama atakuwa yupo tayari kudate na mimi. Sisi tunasema mitandao inatunza kumbukumbu bana. Kwa watoto hata akikua baadaye wataona mama ameikubali bana kwamba angelala hata uvunguni wa kitanda kwa Diamond Platnumz. Hiyo hapo ni Gigy Money na hivyo ndivyo amewahi kutuahidi. Hapa katikati kumeibuka story nyingi sana. So jana kuna interview ambayo Gigy Money aliifanya akiwa Insta Live pale, alikuwa akijibu maswali ya mashabiki zake. Moja kati ya jibu alilolitoa ni kumjuza Zuchu pia kwamba hataki Zuchu aendelee kumchukia wala kumnunia kwa sababu yeye hajamwibia bwana yake, hajawahi kutoka na bwana yake, tofauti na story ambazo anazisikia mtaani. Lakini inakuwaje Gigy juzi kati ulituambia Diamond Platnumz anakutaka? Sasa kinachotuvuruga mimi na yeye, baada ya muda kidogo Gigy Money alifanya pia, aliingia live kupitia smartphone yake na akasema pia kwamba Shosti, usininunie sana, lakini nikujuze tu kwamba bwana wako amenitumia waraka mrefu sana akiwa anataka na ananiambia kwamba eti yeye sasa hivi yupo single. Watu wakasema huyu pia atakuwa anamsema Diamond Platnumz. So Gigy bana yupo hivyo. I don't know kama ni kweli Gigy bana madawa huwa yanamchanganya wanaosema anayatumia, mimi sijui, cause juzi tuliona Sister Maimartha wakidai kwamba Gigy anatakiwa kupimwa damu kama hajihusishi na utumiaji wa mihadarati. Neno fulani baya kweli ile kwa mtoto wa kike, wao kutumia mihadarati kweli. So Gigy pia alieleza kwamba yeye hatumii hizo mbanga, lakini watu wa karibu pia wanamfahamu Gigy Money, wanasema huwa anashiriki sometimes pia kwa smoke weed. Kwa mfano kuna time Mo J ambaye alikuwa ni mumeo wa zamani, mzazi mwenzake, alisema Gigy bana huwa anavuta, lakini ilifikia time ilikuwa inamboa kwa sababu eti kuna muda ile sigara ilikuwa inazimiwa kwenye mwili wa mtoto, yani unajua zile bana, wavutaji mnaelewa, mkishaweka kile kidude katikati ya vidole viwili hapo alafu unakazimia kwenye mwili wa binadamu vile ambavyo huwa ana feel. So hiyo pia amewahi kuieleza Mo J mtaalamu namna ambavyo ilikuwa inamkata steam kuona mwanae ndio imekuwa kibanzi cha kuzimia fegi. Jibu la Gigy ndio hilo hapo tuishi nalo. Yeye na Platnumz hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano na hawajawahi kupata penzi, si ndio bandugu? So mida inabidi tuishi hivyo kwa sababu ndio imebidi iwe hivyo. Mida inaitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber, na mimi na sign out mida hii hapa, nikirudi tutakuwa na story mob hapa hapa mjengoni.